Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte au familia ya Mama D,
Mama Dangote
pamoja na watoto au wajukuu wa ile familia
ambao ni sio wote, wangapi? Wanne wale? Wawili. Watoto wa Sauzi kule ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Sababu ukisema ujukuu ile familia Hamna, utakuwa unawatenga tayari wengine.
ujukuu pendwa.
Kwa unajuaje kama wanapendwa hawa?
Si watoto wanapostiwa?
Wewe tuseme tu watoto wa ZARI the Boss Lady, wa Sauzi, wa Ulaya, sio Ulaya, wa kusini mwa Tanzania, mwa Afrika.
Sasa hapa naona Uncle Shamte bwana kaweza kumposti Tiffah pamoja na Nillan.
Yeah.
Wakiwa katika picha ambayo inaonyesha wana furaha kweli kweli.
Kweli.
Na kuja kusema kwamba roho zake mtu.
Roho zake mtu.
Roho zake Roho zake mtu.
mtu. Ambao ni Tiffah na Nillan.
Ambao ni Tiffah na Nillan.
Hizo ni roho za DIAMOND Platnumz mwenyewe.
Yes, Roho za DIAMOND.
kabisa.
Sasa baada ya Uncle Shamte kufanya hivyo, comment moja hapa ndio imekuja kushangaza watu kwa kweli. Anasema kwamba halafu mimi nashangaa. Kwani Dylan na Nasibu Junior sio roho za mtu?
Okay.
Acha ubaguzi. Mungu apende Uncle Shamte. Ungeweka picha zote nne za watoto wake ndio uandike roho zake mtu. Mnamfundisha nini? Kwamba mnawafundisha nini watoto? Hao watoto bado ni wadogo. Inatakiwa wajuane mapema, sio kuwawekea matabaka tofauti. Tunaojielewa hatuwezi kukusapoti ngo.
Kwamba hawa watoto bado wadogo. Maana yake tunaongelea kina Tiffah, NJ.
Sasa kwani kwani wenyewe wanaona hizi picha?
Maana yani wanachofia ni kwamba watafikia tu watakuta matabaka ameshaanza kutengenezwa toka zamani.
Okay.
Kwamba sisi ndio tunaaminiwa sana katika familia, kwa hiyo nyinyi hatuwatambui. Tazama picha babu alikuwa anaposti, angalia bibi alikuwa anaposti kwenye hizi hela halambi mtu. Ni nani? Leta ile kufuli niwaonyeshe Katifu kanaamrisha. Kwa hiyo maana yake anachoongelea hapa ni kwamba hawa watoto wakija kukua, wakija kukuta wenyewe ndio wanapostiwa sana na kina bibi na babu, wataanza kuhisi kitu fulani cha tofauti.
Je, kama wakikuwa wakakuta Insta ishakafutwa?
Kwamba Insta haipo au akaunti yangu shamshaka akiwa. Yote inawezekana, lakini ni vitu ambavyo kwa sababu hatujui. Tiffah ni mkubwa, naamini akishafikisha miaka 12, yani miaka 8 atakuwa anajua, anaweza yani Insta anaingia, anakuwa anaangalia hata mwenyewe anasoma soma, anaweza akaweza kufanya vile. Kwa hiyo atakuwa anaona sasa kuna utofauti fulani hivi, mbona mimi sana ndo ananipenda sana, ndo kama mimi napendwa sana na Nillan, mbona wengine, mbona simaga mama atuambia kwamba wao tuna ndugu zetu Tanzania, sina Kenya, mbona tuwaone wenyewe ndo wakina nani sasa? Kwa hiyo ile kitu kinaweza kuonyesha, kinaweza kutengeza matabaka bado mapema. Kwa hiyo ndio maana wanamshauri sasa Uncle Shamte ache ubaguzi.
Sasa baada ya huyu jamaa kusema hivyo, huyu hapa akaja wewe, akaja akamwambia kwamba wewe Dylan ni Kenyan man.
Dylan wamemtoa.
Kwa sababu kwamba ita polisi waje wakamatwe. Kwa sababu kwamba hata wewe unaweza kuweka, sio lazima Uncle Shamte aweke. Kwa sababu kwamba kama inakukera nenda kanye mavi huko. Unajua hawa ni timu ZARI hawa.
Yaani wote wanaokuja huku ni timu ZARI.
Sasa kwamba picha inakukera sana na bado hiyo ni roho tu. Kwa sababu kwamba story ya Dylan uliza Jagwa. Kwa sababu kwamba hata ukiwaposti na kuwapenda wewe inatosha. Ukoo umeshajaa, tupishe. Kwa sababu kwamba stop forcing Dylan on this family. The crown is full. He belongs in Kenya.
Hey. Tuna mambo.
Kwamba ukiwaposti wote hata wewe itakuwa vyema. Kila mtu anaposti kile anachokipenda. Kwa sababu kwamba wewe mbwa wewe unashobokea sio kuhusu. Kwa sababu kwamba sasa mtu hata hakujui eti humposti. Do you think he cares? Kuna sasa kwamba limekuchoma. Anasema kwamba pumbavu zako wewe. Kwa sababu kwamba kwa lipi wewe? Kuna sasa kwamba kwani umeomba support ya kwani anasema kwamba kwani ameomba support yako? Mbona akipostiwa NJ hauji kupiga kelele na kuulizia wengine?
Anasema msimpangie mtu maisha yake na kuwahukumu wakati humjui, kwamba wakati hamjui nini kinaendelea nje ya mitandao. Kwa sababu kwamba please don't waste our time with your bad energy. Kwa sababu kwamba hataona vile Nillan anafanana mpaka miguu ya Mondi. Kwa sababu kwamba wakati mwingine nadhani Bisandra na Shamte kwamba hawapendi mtu yeyote. Ikiwa wanapenda wangefanya wajukuu wote kutuma, kwamba wangefanya wajukuu wote kutuma Tiffah na Nillan, sio upendo. Wanataka kumhurumia Zari tu na kufanya wivu Mobeto Tanasha na kuwafanyia hivyo. Hey, andika nini huyu?
Da.
Lakini huyu anamaanisha kwamba Mama DIAMOND pamoja na Uncle Shamte hawapendi wajukuu wote.
Mama Diamond na Uncle Shamte hawa wowote.
Sema wanafanya hivi ili kumfurahisha nani?
Zari the Boss Lady.
Unaweza kwamba Nasibu JR huwa anapostiwa hata white party ya Tanasha, Uncle Shamte alisapoti. Anasema isitoshe hizi ni picha za leo. Junior akiweka atapostiwa. Bila shaka huyu mwingine muulize mama mzazi.
Da. Yani manake yuko fresh, atapostiwa
Kwamba NJ yuko vizuri akiposti picha mpya, lakini huyu mwingine muulize.
mzazi wake. Sasa hapa yani unajua ukiwa unapita kwa mfano Uncle Shamte akiwa anapita hivi afa kaona zile comment za Mkenya, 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 alafu hata DIAMOND mwenyewe hivi unajisikiaje kama wewe baba mzazi, yani kwamba amepostiwa
Hamisa alishagatolea ufafanuzi yule mtoto anafanana wa Jagwa.
kwamba hamjui anafanana na yule mtoto wa Jagwa, na watu wana yeye kwamba sije kukutana na Jagwa sehemu yoyote, wala anamfahamu yani kwa kumuona kama mimi ninavyomuona tu Jagwa kwenye video nini, lakini hajawahi kukutana naye sehemu akapiga hata story. Kwa hiyo watu ndio hivyo wakaamua tu kuzusha kwamba yule mtoto ni wa nani? Ni wa Jagwa. Alafu kibaya zaidi mtoto anafanana, alafu Jagwa naye alimuishi kipindi kile siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa yule mtoto naye akawa amempost. Sasa ndio watu wakasema tayari unaona kapostiwa kuna huku. Ikawa ni changamoto sana. Kwa kama baba lazima uvurugikie kichwa.
Kwa kwamba wivu tawaua bure. They post kwamba they post the babies as soon as they get a new picture. Anyway, ukoo haulazimishwi. Sisi ni nani tulazimishe? Kwa sasa kwamba wewe si uposti kwa akaunti yako, acha kushobokea sio kuhusu. Kwa sasa kwamba empty head wewe. Kwa sasa kwamba glad to meet you empty head. Anasema kwamba hey, una ubongo au huna kitu wewe? Kwa sasa kwamba kwani hao wenzako wanaumiaje Tiffah na Nillan wakipostiwa na babu yao? You have an account, waposti huko, uache kutuletea upuuzi hapa. Kwamba mnaumia babu kuposti Tiffah na nani?
Kwa maana yake na Nillan, kwa hiyo na wewe waposti na wengine.
Nyie pia mna account. Jamani.
Kwa hiyo timu Zari unajikuta washindi kwa kila kona, kwamba wao vijana wao wakina Tiffah na Nillan wamepostiwa na familia, ukoo umejaa.
Jamani.
Kwa hiyo wenyewe wanafurahia, huku wenye upande mwingine mtajijua. Sio wenyewe ushamaliza.
Ila fresh, wacha maisha endelee.
Maisha ndo haya haya.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.